Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali katikati ya jiji la Mbeya imesababisha baadhi ya maeneo kuwa na madimbwi kutokana na uharibifu wa miundombinu. Hivyo baadhi ya wadau wameamua kujitolea ili kusaidia kutatua kero hii. Na hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo hili, wanaelezea namna ambavyo eneo hili limekuwa kero kutokana na mvua zinazonyesha.
Kwa majina inaitwa Isaka Bruno, bodaboda wa stendi ya Tukuyu. Kwa kweli tuna changamoto za barabara na mojawapo barabara hii inatutesa kweli kweli, hata kupita na abiria kazi mpaka unazunguka njia zingine. Lakini naona hapa wanatengeneza, ninamshukuru sana mdau ambaye ameamua kututengenezea hii barabara, mzee wetu Katininda. Mungu ambariki sana kwa kujitoa kututengenezea barabara hii, kwa sababu barabara hii ilikuwa ipitiki kabisa. Kama mnavyoiona barabara hii inakuwa kama mto, ukibeba abiria ukifika mazingira kama haya unakuta umemdondosha abiria. Lakini tunamshukuru sana mzee wetu Katininda kwa kujitolea kututengenezea hii barabara. Kuanzia sasa naona changamoto hii itaisha, hii barabara itaanza kupitika, tutaanza kupita vizuri na bodaboda zetu na abiria. Mara kwanza tulikuwa tupiti, hata kama abiria ametokea wa eneo la huku tulikuwa tunakwepa, tunakataa kazi kwa sababu ya hii barabara imekufa, imechimbika, imekuwa kama bwawa. Lakini tunamshukuru mzee huyu kutukumbuka katika mtaa huu. Mungu ambariki sana sana sana.
Kwa majina naitwa Andole Ambakise, mimi ni mkazi wa kata hii ya Itezi. Kwa changamoto ya barabara zetu hizi za kata ya Itezi ni mbovu. Tunashukuru kuna mdau amejitokeza tusaidia kuleta vifusi katika barabara za mitaa. Kwa tunamshukuru sana, ndio maana tumeamua kumpa sapoti na kuhakikisha tunasambaza hii barabara vifusi ambavyo vimemwagwa humu barabarani. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tulikuwa nayo, lakini tunashukuru changamoto zinazidi kupungua, kuhakikisha kwamba barabara zote zinakuwa vizuri.
Mimi naitwa Masa Mpasi, nakaa Itezi Magharibi. Kwa hiyo kweli barabara yetu hii tuna tabu sana. Maumbu, watoto wanatumbukia, yaani kila kitu, mazingira kwa kweli ni machafu, barabara mashimo, magari yapitiki. Yaani watoto wetu tunapata tabu, tunawalinda. Kama mimi niko barabarani hapa na mashine yangu hapa, yaani ni kazi, tunabaki tunalinda watoto. Tunashukuru sana mdau waliojitokeza hawa kututengenezea barabara. Yaani tunashukuru mno. Tunashukuru, waendelee na moyo huo.
Majina anaitwa Pelusi Mfungo Majula, natokea mtaa wa Itezi Magharibi. Tunashukuru sana hawa wadau waliokuja kutusaidia kututengenezea barabara, kwa sababu mvua inaponyesha tunapata tabu sana. Sisi ambao tuko karibu jirani na barabara, maji yanajaa mpaka ndani, yani tunapata tabu na tunapata shida sana. Lakini kwa hao waliojitolea hawa wadau kututengenezea hili barabara tunashukuru sana. Na hapa sasa hivi naona tutakuwa tuna unafuu, hata mvua ikinyesha tutakuwa tuna amani, hata kama tukitoka tunajua tu nyumbani patakuwa salama, kwa sababu maji yanajaa sana ndani.
Naitwa Siana Diamond. Jamani, tunashukuru kwa mtu kwa kuletea kifusi hichi. Ilikuwa kero hapa, hata watu wakipita yani wanaona kero sana. Yani tuseme hivi mpaka watu wengine walikuwa wanaingia kwenye nyumba za watu huko wanapita pembeni. Lakini tunashukuru mtu amejitolea. Tunamshukuru sana. Yaani mpaka maji yalikuwa yanajaa sana, anarudi nyumbani huko, yanaingia mpaka dukani, yanaingia nyumbani. Tunamshukuru sana huyu.
Wanafunzi nao wamekumbana na adha hii.
Naitwa Frank Amon Mfinanga, nasoma shule ya msingi Itezi darasa la 5B. Tunapotoka shule tunashindwa hata kupita, barabara inakuwa imejaa maji, hata mvua ikinyesha tunashindwa kupita, mvua inakuwa maji imekuwa yanajaa. Tutakuwa tunawashukuru kwa msaada waliotupatia kufukia maji, vishimo vya madimbwi ya maji.
Ni shughuli za maendeleo kujaribu kutatua kero mbalimbali zinazotokana na mvua inaonyesha jijini Mbeya. Wananchi wamejitolea kuziba eneo ambalo ni korofi.
Mimi hapa ni engineer nawaelekeza.
Na hawa ni viongozi wa mtaa wa Itezi, kata ya Itezi jijini Mbeya.
Mimi naitwa David Mwakibinga, mwenyekiti wa mabalozi mtaa wa Itezi. Sasa sisi kwa hali jinsi ilivyo, barabara yetu ni barabara ni mbaya sana mvua zikinyesha.
Tunaona madhara toka tunapotoka kule, kwa kweli ni tuna shida sana. Ikikukuta mvua hapo bado huja stendi ya Uyole, ukikuta mvua kushuka kwetu tunapata shida sana. Yaani tunatafuta sisi tupite wapi, maana maji yanakuwa ni mengi sana na madimbwi ni mengi sana. Na maji haya kama mnavyoona, maji haya ni machafu, hata kukanyaga tuna watu tunazulika. Nashukuru kwa sababu sasa hivi hata wadau wetu wanaopita hapa wanaangalia jinsi hali ilivyo, maana hali inakuwa ni mbaya sana, na wao wanapoona nashindwa kupita wao wenyewe, ndio kitu ambacho naona kama ni shida, wanakuja kutusaidia. Hata watu wanapopita usiku na shuka na magari pale kwenda kule nyumbani, tunakuwa shida tupu.
Jina naitwa James Nelson Mahenya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Itezi Magharibi, kata ya Itezi. Kiuhalisia ndani ya kata ya Itezi tuna mitaa minne, lakini pia na mtaa wa Itezi Magharibi mtaa mojawapo. Tuna changamoto mbalimbali, hususan changamoto kubwa ni changamoto ya barabara, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya maeneo ambayo sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tumepambana, lakini pia kuna eneo lingine lilikuwa lina changamoto kubwa. Tunamshukuru mdau ambaye mpaka sasa toka jana ameshaanza kulikarabati eneo hilo, ameshusha vifusi vya kutosha. Tunaamini kwamba tunakoelekea tutakuwa na njia ambayo inapitika kwa wananchi. Kiukweli tunaomba sana, hata kama kunakuwa kuna wadau wengine mbalimbali ndani ya kata ya Itezi na nje ya kata ya Itezi, tunaomba pia washirikiane pamoja na wadau. Lakini pia tunatambua sana uwepo wa serikali ambayo ipo madarakani mpaka sasa, tuiache endelee kufanya kazi kwenye barabara hizo kubwa. Kwa mfano, tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, anaendelea kupambana na kupitia Mama Samia kwa ndani ya jiji la Mbeya tuna barabara ya njia nne, lakini kwenye barabara za mitaa hizi ambazo sisi kama wananchi pamoja na viongozi wa serikali ya mtaa tunaweza tukapambana, tunaendelea kupambana, lakini pia tunaheshimu sana nguvu ya serikali yetu ambayo iko madarakani kwa kazi kubwa ambazo inaendelea kufanya.
Huyo hapa ni mwananchi mkazi wa kata Itezi, mmoja wa wadau walioamua kujitokeza kutatua kero hii.
Kwa jina naitwa Eden Samuel Katininda, mimi ni mkazi wa eneo hili. Kutokana na changamoto ya barabara nimeamua kukodi gari na hawa vijana ninawalipa ili waweze kufukia eneo lote hili korofi, kwa sababu tunapata changamoto sana wakati wa kupita na magari. Kwa haya maji yanasumbua na yanatokea kule barabara kubwa ya lami. Kwa yanapokuja huku yanakuwa ni maji mengi, hayawezi kupita hata na gari. Na kama ulivyoona mwandishi, hata watoto ni changamoto sana. Watoto kupita hapa hawezi, inakuwa ni ngumu, wanaanza kuhangaika, wakati mwingine wanakuja kuvushwa. Kwa kutokana na hali hiyo, mimi nimeamua kujitolea kwa kufukia eneo lote hili. Na hao vijana tulionao kwa kweli ni kibarua, wanafanya kazi, kwa hiyo wanalipwa.
Wananchi wameendelea kujitolea kumwaga vifusi katika maeneo ambayo yana madimbwi ili kutatua kero ya barabara hii eneo la Itezi jijini Mbeya. Mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.